Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale unapofuata matangazo yetu, mtazamaji wetu. Tuseme shalom shalom katika Bwana Yesu Kristo na asalamu alaikum kwa Waislamu wote. Hii ni sauti ya Dinamike Malembe wa TKTV. Tunatokea mjini Baraka ni Fizi, jimbo la Kivu Kusini, ni mashariki mwa nchi ya Kongo. Studio zetu ni Tukutane TV, zinapatikana huko Marekani na mjini Baraka. Mbele yako ni ajali ya boti nne zilizovunjika baada ya upepo mkali ulioibuka ghafla mchana wa siku ya pili ya tarehe 5 Novemba mwaka wa 2024 hapa mjini Baraka. Mtazamaji, ilikuwa ni saa 5:30 asubuhi ndipo upepo huo ulianza hadi mida ya jioni na kusababisha kuvunjika kwa mitumbwi au boti nne kwenye eneo tofauti tofauti za mji wa Baraka. Habari tulizonazo TKTV baada ya kutembelea eneo la tukio ni kwamba kwenye pwani au bichi ya Mwemezi palikuwa na boti mbili, moja ilikuwa imepakia mizigo na nyingine ilikuwa bila mzigo. Matokeo yake yote ilipasuka. Hata hivyo, kwenye pwani ya Matata, bandari inayopatikana kwenye makao ya zamani yake aliyekuwa mbunge James Mulengwa, kulipasuka boti nyingine kwa jina la MV Furahisha. Na vile vile kwenye pwani ya Matata, kwenye pwani ya Mshimbaki kwa Mrazi, bandari kubwa iliyopo Baraka, kulitokea pia maafa ya boti nyingine kwa jina la MV Kekabavuge. Katika mitumbo yote tofauti tofauti kuripotiwa kupotea vitu mbalimbali kama vile simenti, mchele, unga wa mahindi, sabuni na vinywaji kadha wa kadha. Tujulishe kwamba upepo huo pia ulisababisha nyumba mojawapo katika mji wa Baraka mabati kuruka. Ziwa Tanganyika limekuwa lenye kusababisha ajali siku zote hizi kutokana upepo na tabia za wamiliki wa maboti kupenda kupakia mzigo kupita kiasi. Nifunge ukurasa huu wa ajali hizo au maafa hayo na kusema kwamba karibu katika matangazo yetu mengine yajayo. Na hii ni Tukutane TV.